Piga hiyo ya 6 million.
Washa jamaa. Ndio hiyo nataka nipige.
Hiyo ya Gachagua.
Asante kwa hii nafasi.
Chukua 6 million.
Mimi naitwa jamani, iko live. Na majina yangu naitwa Chawa 001. Chawa 001. Hayo ndo majina yangu. Kwanza naanza kuzungumzia masuala ya uchumi wa serikali ya Kenya Kwanza. Na sisi kama supporters wakubwa wa William Samoei Ruto na wana members wa UDA lazima tuseme mahali serikali inaelekea. Kwa mfano, tumeona viongozi waliitwa kaenda Naivasha ati kuzungumzia ukuaji wa uchumi. Nikaona waziri wetu wa fedha akiwa na waziri wetu wa public service Bwana Moses Kuria wanasema ati Kenya uchumi umekuwa kwa asilimia 5.6. Haya, kusema kweli, huu ni ukora, ni utapeli, ni unyanyapaa, yani ni ushenzi mkubwa, kwa sababu haiwezekani serikali ituambie uchumi umekuwa kwa asilimia 5.6 ila hali katika mifuko ya wananchi hawana hela. Hii ni swala haliwezekani. Alafu la kushangaza ati uchumi unakuwa kwenye magazeti, lakini ukija katika real economy hakuna kitu kinaendelea. Na cha ajabu tumeona serikali ya Kenya Kwanza kulingana na ripoti ya Control of Budget amesema matumizi ya pesa za umma yamekuwa mabaya zaidi, na serikali ya Kenya Kwanza imeongeza madeni trilioni 3 nukta kadhaa. Na hii pesa trilioni 3 hatuoni mtu amefanyia kazi gani, ila ni yeye kuiba yeye na marafiki zake. Maanake tumeona pia Gachagua anataka kuiba, anataka nyumba yake anailala ya Karen ifanyiwe marekebisho na milioni 600 wakati ilijengwa na milioni 450 na serikali ya Mwai Kibaki. Huu ni wizi wa hali ya juu, hata mjinga mwenye kwenda shule kusoma hata anaona hapa kabisa Gachagua unaibia wananchi moja kwa moja. Na Uhuru kweli alituambia Gachagua wewe ni mwizi, lakini hatukusikiza Uhuru Kenyatta. Alisema wewe ulikuwa umeiba milioni 200 ukajiwekea kwenye akaunti yako, uliponyang'anywa na Uhuru Kenyatta ukaja ukajiregesha tena pesa zako. Uhuru ulikuwa mkweli, japokuwa pia Uhuru pia ulikuwa mbaya kivyako. Wewe pia Uhuru ulituibia pia wewe. Kwa hivyo hao watu wote tunaweka katika uongozi wote ni waizi. Na kwa nini wanakuwa wezi? Ni magaidi ya watu. Kwa sababu haiwezekani William Samoei Ruto anasema nchi haina pesa, anawekea watu kwa Kenya ushuru kila mahali, na anakuja anatumia mamilioni ya mapesa kununua magari ya kifahari, kuweka ofisi yake kuifanya renovation na milioni 700, na anaambia wananchi hawana, nchi haina pesa. Sasa mimi ningeomba wananchi, kwa sababu sisi hapa hakuja kupiga kelele, lakini hatuwapatiangi suluhisho ama cha kufanya. Hawa majamaa mali yamefikia, wacha mimi niwape suluhisho. Itabidi sisi wa Kenya, maanake kwenda State House kumtoa Ruto ni kazi haiwezekani. Itabidi tuende pale parliament, tuandamane, tufunge parliament, bwana Wetangula asiwe anafanya kitu chochote pale. Na tukifanya hivyo siku tatu, Ruto anaondoka anaenda nyumbani. Parliament hawana bunduki, hawana jeshi na hawana lolote. Lakini ukienda Ikulu kumtoa Ruto, jamaa tunaweza uliwa. Sasa itabidi tuende pale parliament pale kwa bwana Wetangula. Tuizingire kwa siku ngapi? Mbili. Mimi nakwambia Ruto anaresign anaenda nyumbani. Parliament tuizuie tu kufanya kazi zake kwa siku mbili, Ruto anaenda. Lakini Wakenya wengi mtapuuza, na ndio ukweli wa mambo. Ya pili, nataka nizungumzie masuala ya ambayo yametokea. Na huwa mimi kila siku nawaambia masuala ya makanisa na Biblia. Na leo nitaipiga. Kwanza Mungu ananisaidia kuiweka hii neno sawa. Nani anajua yule mchungaji anafanyia mama deliverance anamuingiza vidole huku chini na kumshikashika sehemu za siri? Nani anajiona hiyo clip? Na anasema anafanyia mama deliverance. Si umeona hiyo clip? Pasa anashikashika mama huku chini, anashikashika mwanamke matiti na anasema anafanyia deliverance. Na mnasema ni uhuru wa kuabudu. Uhuru gani wa kuabudu? Wakati mama anadhalilishwa peupe mchana na mama mwenzake anarekodi, tena anarusha kwenye social media. Na mnasema Biblia bado ibaki na sisi hapa. Hii Biblia kwanza iregeshwe kwa wenyewe na makanisa yote yafungwe. Hizo makanisa kwanza zifanyie biashara zingine. Tufungue maduka hapo kwa hizo makanisa. Maana hawa watu ni matapeli, ni wakora, wanatumia hizi vitabu za wazungu kuibia wananchi na kudhalilisha mama zetu. Kwa mfano, twende matapeli wetu hapa Mombasa. Akina Shalomo najiita Shalomo, akina Wafula, twende akina Ezekiel. Maajabu, nyinyi wa Kenya hata akili hamuna. Kanisani anabarikiwa ni pastor peke yake. Hakuna mtu mwingine kanisani anabarikiwa. Pastor kwa miaka 2 anatembea na gari ya mamilioni ya mapesa. Pastor kwa miaka 2 amejenga uwanja wa ndege. Pastor kwa miaka 2 amejenga shule ya kifahari ambayo East Africa hakuna. Pastor kwa miaka 2 anakaa State House kama ya president wa Kenya. Sasa huyu Mungu ana upendeleo, Mungu wa mapasta. Anabariki pastor peke yake, anaacha washirika wengine. Lakini ni wizi, niliwaambia mnaibiwa peupe. The same way viongozi wanaoibia kwa kuuza sera ya wale West peoples ambao waleta Biblia, the same way mapasta pia wanawafanyia. Wanasiasa wanaoibia na njia hii, Mapasa wanaibia na njia hii. Yaani Wakenya hakuna mahali wamebakia. Kila mahali wanagongwa, wanatapeliwa, wanadhulumiwa, si kwa kanisa, sio kwa siasa. Kila mahali tumedhulumiwa, tunaibiwa, tunanyanyaswa. So nikimalizia maneno yangu, na machungu sana na hasira sana kusikia watu wamesema baba hana master degree ambayo inahitajika kule AU, na wanasema baba hana PhD. Naomba niwape taarifa ama breaking news. Baba ameenda Germany kwenye alisomea, na baada ya wiki mbili tatu hivi ama miezi mitatu baba anarudi na master degree. Atarudi nayo baba, mimi na uhakika atarudi nayo ili aweze kupata ile kiti ya AU. Mimi nataka Raila apate kiti ya AU kwa sababu jamani, kuna vitu nataka niwaambie.
Kwa bunge la mwananchi. Kwa bunge la mwananchi njoo hapa halafu.
Wale watafiti wanasema Kongo peke yake utajiri wake ni dola trilioni 24. Dola trilioni 24. 24 trilioni US dollar utajiri wa Kongo peke yake.
Sio mtu wa kawaida.
Ambao ukileta ni Kenya money, billions, trillions of money. Sasa tunaposema baba aende AU commissioner pale, ni aweze ku make sure ule utajiri wa Kongo umefaidi wa Afrika wote. Lakini mapepari hawa, William Ruto, rafiki yake Kagame, rafiki yake Mama Suluhu, rafiki yake rais wa Uganda, hawa watu tunasemaje, tunawahitaji hawa majamaa, tunawaita bibaraka. Hawa ni bibaraka hawa watu hawa. Maana rais wetu William Ruto kwa mfano mdogo tu amezunguka ulimwengu mzima na kibakuli akiombaomba. Ajabu hata haoni haya. Anasema ni doctor na PhD na ana wanauchumi kama kina David na mwana Musalia Mudavadi. Yaani ushauri anapewa na wale watu ni azunguke na kibakuli ulimwenguni mzima akiombaomba. Hana hata aibu rais mchima. Anazunguka duniani na kibakuli akiombaomba atawekewa msaada. Surely. Na unasema ni doctor. Na una advisor wako David Lee anaye anajiita mwanauchumi. Na una Musalia Mudavadi mwanauchumi. Yaani ushauri anaokupatia ni kwenda kuombaomba nje. Na ameongezewa matrilioni 3 Ruto huyu. Na hizo pesa hatuoni katika uchumi. Kwa mimi naomba David D, mshauri wa Ruto masuala ya uchumi, kwanza aondokee serikali ya Kenya na kwende nyumbani kabisa. Maanake ni mtu asiyefaa, anakula mshahara wa bure na huyu mtu hata hana heshima kwa wananchi. Ukimuuliza maswali na kujibu matusi na anakudharau. Nikimaliza hoja zangu jameni, naomba mniunge mkono, twende pale parliament. Mimi nitaongoza maandamano. Twende pale Parliament of Kenya, tuandamane siku tatu, Wetangula afunge virago vyake aende nyumbani. Asanteni.
Hatujaipata rais mzuri kama huyu. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Tena ni daktari, sio wapangaisha hao wanaita Mister. Mister itoka na wakati. William Ruto yuko sawa? Number 1.
Microphone inaekwanga hivi.
Haina shida, hiyo ni kazi yako mtu wa mkono. Number 1. William Ruto, hao ma watchmen wanafanya kazi, walikuwa wakikatwa shilingi 200, sasa wanakatwa 1000, 2000. Anawekewa 2000, tachiwaka anakatwa 2000. Rais yuko tiki. Wekea rais tiki. Tuache propaganda. Raila Odinga anatafuta kazi ya kuretire. Achia ataretire lini? Na hiyo kazi anatafuta mpaka una qualification. Qualification. Na imesemekana Uhuru ndio yuko na qualification. Uhuru Kenyatta ndio yuko na qualification za Raila hajakuwa rais. Raila amekuwa rais wa nchi gani? Hiyo kitu pea marais na wale wako kwa kiti.
Nitakupokonya hiyo kama ongea point hapo. Ongea point.
Eh?
Ongea point.
Ndio nimeanza nayo. Sikiza vizuri.
Ongea point kama si hivyo tutakupokonya hiyo. Ongea kitu cha maana. Aongee point.
Number 1.
Huyu analeta mchezo.
I'm talking as a chairman Bunge la Mwananchi Mombasa County. So, we, number 1, naongea kama chairman Bunge la Mwananchi Mombasa County. Sio kubahatisha. Chairman Bunge la Mwananchi County. Take points. Number 1.
Anaongea nini chama anaongea nini?
Number 1.
Wewe chama ni nani alikuchagua?
We need the point as a chairman, talk the point.
Nani alikuchagua wewe uchama?
We need the point here.
Number 1.
Or you give us that thing. Okay. Usilete ukisii kwa hapa.
No, I know. No. Number 1.
Mwenyewe chairman mwenyewe anaumia kushinda kila mtu hapa.
Mimi ni yes, ndio na.
Don't talk nonsense about Raila ama tukupoteze hii bunge sahihi hapa.
Number 1. Sikiza vizuri.
Hakuna cha makosa yetu. Sasa
Nimeanza kuvaa kofia. Nani amevaa kofia? Apart from the president. Na hii Ruto ndio vaa kofia pekee. Mimi ndio nimeanza kuvaa kofia. No, ngoja.